Na nina mipango naye mingi na nampenda kuliko hata unavyodhani.
Naomba ulete huyo wifi hapa nimuone, ili hayo maneno yanayosemwa na watu basi yaishe.
Hivi kaka, tabia hii utakuja kuacha lini? Tushakuchoka.
Uchoka nenda. Mwenzio kaondoka hapa nawe nenda vile vile.
Kila siku tunakuja huko hoi, huko taabani. Tunakuwa tunafanya kazi, unatupa hata stress na pressure. Hebu fika ukue basi.
Wewe pumbavu, mimi nalewa nimekuomba hela nileo, nalewa kwa hela yangu.
Utaacha lini hii tabia lakini?
Niache. Wewe si unakaa kwa niaba yangu mimi, unakula kwa niaba yangu mimi, chooni unaenda kwa niaba yangu mimi. Toka bwana, kwanza sijui unatokea wapi.
Sitaki hii aibu.
Nimekuelewa na nimekusikia.
Nitashukuru sana kama itakuwa hivyo.
Hapana kaka. Fika ubadilike bwana.
Kwanza sijui anatokea.
Fika ubadilike. Utakaa hivi mpaka lini?
Unatokea wapi? Ah,
Sasa maswala ya kuulizana. Hapo penyewe umelewa kwanza mpaka unanichanganya yani.
Mimi nimekunywa sijalewa.
Hujalewa eh? Hujalewa eh? Unajiona hujalewa?
Hebu niache na stari yangu. Kuwa wewe wote manyusi. Kuwa wewe sasa. Mimi niache. Kuwa wewe. Niache hivi hivi.
Hebu lala vizuri kwanza basi. Yaani
Usharudi.
bora basi hata ungekuwa unaumwa lakini
Ah.
mtihani kwa kweli. Ndio hivyo, ndoa mtu unaitaka mwenyewe lakini mtihani wake ndio huo.
Wifi, umepika nini?
Oh. Sasa Sukita limbwata tena.
Hamna hata chai kidogo, hamna hata chochote humu ndani unakula.
Ninyamazie. Naomba ninyamazie kwanza, umesikia?
Hilo limbwata tena hilo.
Alafu wewe msikiliza Ami. Naomba jitahidi hata kujicontrol. Haya masuala yako ya pombe unanitia aibu.
Ah,
Nimekushtua sana.
Umenishtua sana.
Kwanza vipi, mbona upo hapa?
Na mbona hujaniambia kama unakuja?
Hivyo mimi mguu nilikuwa nije kwako. Sasa ndio maana nakushangaa hapa kuna ajenda gani? Mbona upo hapa?
Nilikuwa namsikiliza sister, ameniambia nimfuate, kwa hiyo nikamwambia anikutia, kwa hiyo niko hapa namsikilizia.
Sasa okay, sister alikupigia simu, mbona hujanitumia message kama leo sister yupo labda?
Ilikuwa kama ghafla. Kwa samahani kwa hiyo. Yeah. Samahani.
Ah, oh.
Ila ungempikia kala kashiba singelewa kiasi hichi. Mtu analea kwa sababu hali ya kashiba.
Jipumzishe kwanza hapo ukae chini. Lala hapa. Lala jamani, libishi hili.
Hapa panatosha. Alilowafanya Mwenyezi Mungu ndo atakulipa. Lakini wewe hujui tu.
Sababu mia kwa mia utaenda peponi mke wangu.
Haya, mimi ninyamazie, mnaye njoo. Hivi wewe Gift, una akili kweli wewe? Eh? Tokea jana umeondoka asubuhi, umeshinda huko, umelala huko, mpaka saa hizi asubuhi unarudi. Nihangaike na kaka yako, nihangaike tena na wewe kukuhudumia mambo ya chakula, kukupikia, kila kitu. Wewe una akili kweli wewe? Unalijua baya, unalijua zuri. Eti unakuja kuniuliza vipi chakula?
Kabisa unaniambia samahani.
Naelewa, I'm sorry. Unajua sikutegemea kama atanipigia simu. Na lakini ningekutaarifu. Huh? Naomba uniondoke.
Uko serious na hicho unachoniambia?
Yeah, niko serious.
Kwanza.
Hakuna kitu.
Si sister unamsubiri sasa na mimi ndo naangalia njia si ndio hii?
Na ya, anakuja.
Mbona kama una wasiwasi?
No, sina wasiwasi. Kwa sababu umenishtua. Na ungeniua unajua. Hmm?
Okay, fine.
Yeah.
Mimi naomba niwahi.
Okay.
Kwa sababu huu mguu ilikuwa leo nije huko nishinde na wewe.
Sawa.
Sema kwa sababu leo sister yupo, mimi nawaacha. Wacha mimi niwahi kesho nakuja rasmi kwa ajili yako. Nashinda kuanzia asubuhi hadi jioni.
Wow.
Alafu ndo narudi nyumbani. Sawa.
Are you sure?
Yeah.
Ndio maana nakupenda mpaka naumwa.
Okay, bye.
Okay.
Ah.
Nihangaishwe na kaka yako, unihangaishe wewe, eh? Mimi nimeolewa na watu wawili humu ndani. Nimeolewa na kaka yako tu na ndio ananihangaisha mpaka leo. Na kwa sababu tu ya wazazi wangu waliniozesha. La sivyo nisingeolewa na mtu kama huyu mimi. Jiangalie.
Mke wangu.
Unawahi kurudi kwa sio unarudi usiku, mimi sipendi.
Sijali mke wangu.
Mimi nataka uwahi kurudi. Sio saa ingine inakuwa. Kwanza ndo unaondoka na kaa peke yangu.
Au utakuwa kwa hilo kwa jinsi ninavyokupenda, nitawahi kurudi.
Sawa.
Na jioni nikuletee nini?
Si unajua ninachopenda.
Niambie. Nasema nini hapo? Kingine?
Kingine utakachopenda wewe.
Sawa. Baadaye
Ila usichelewe kurudi.
nitawahi kwa ajili yako. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, basi salama.
Asante.
Na
Anivalishe viatu wangu.
basi mke wangu utamalizia mwenyewe. Na
Sio uende huko tena uanze kuwa na wanawake wengine. Mimi sipendi.
au ibiwe mke wangu.
Mimi mume wangu sipendi. Unajua mimi na wivu eh?
Uko peke yako.
Haya. Asante.
Bye. Baki salama.
Haya mume wangu, uende salama eh?
Bye. Bye.
Mapenzi yataniua mume wangu. Kipengele. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na uko peke yako kwenye moyo wangu. Mimi sitamani kuwa na mwanaume mwingine yoyote zaidi yako wewe. Na mimi hivyo hivyo nataka nibaki kwenye moyo wako peke yangu. Wala sitotaka nisalitiwe na mwanamke yoyote. Ila tu naomba unisamehe sana sana kwa hiki kitu ambacho nitaenda kukufanyia. Nitaenda kufanya kitu ambacho moyo wangu ndo unajua. Ila si kwa ubaya.
Ni kutaka tu penzi langu libaki kwako milele yote. Nakupenda sana. Tena zaidi ya sana.
Niambie kipenzi. Poa. Umefika? Haya sawa. Naomba unipe kama dakika 10 hivi, nitakuwa nishafika. Usijali bana. Nakuja sasa hivi. Sawa. Okay, sawa.
Jipi? Haya, unaenda wapi mama?
Hamna, natoka tu kidogo.
Unatoka. Sasa kabla hujatoka, hela hii hapa, ukanunue mahitaji, kanunue unga na mboga ili tupate kupika ugali.
Kipengele.
Ah, dada Chaluma. Habari yako bwana?
Njoo mara moja.
Aha, niambie, kuna issue za hela nini?
Hamna issue yoyote, wewe njoo. Tuongee mara moja.
Basi haina shida.
Tena imekuwa kama bahati nikuona.
Eh.
Karibu.
Ah, asante. Mimi hata viatu sivui.
Ah, usivue hapa penye pa kawaida tu.
Nawaka kweli. Ah, niambie.
Za nyumbani kwenu kwanza.
Ah, kikweli salama. Sawa.
Wazima wote.
Sawa.
Sasa mwenzangu, nimekurudisha ili nikuulize. Hivi hiki ninachokisikia pale nyumbani ni cha kweli au ni maneno ya watu? Maana nasikia mdogo wangu sijui anabadilisha wanawake kama nguo. Mara kaingiza huyu, mara kaingiza yule. Hebu niambie ukweli.
Lakini wifi nitachelewa.
We sio muda mrefu hapo umetoka kusema kwamba unasikia njaa.
Nitachelewa kidogo lakini.
Kwa hiyo
Sawa. Nitachelewa tu kidogo.
unarudi sasa hivi, si ndio?
Eh. Haya.
Ninatoka hapo kidogo.
Wewe tena unaenda wapi?
Unajua mwenye mizunguko yangu ya kila siku.
Mizunguko yako sio? Sikia nikwambie. Umesikia hapa navyomwagiza Gift nani mahitaji ya kupika hapa, si ndio?
Sasa mimi ndo nasonga ugali.
Usongi wewe, ila umesikia navyomwagiza na umenipa shilingi ngapi humo ndani? Si unajua? Kiugali chenyewe kidogo tunachotaka kupika. Tukae pamoja tule ili kila mmoja apate kushiba, eh? Lakini leo hii wewe unaondoka tena urudi hiyo saa ngapi?
Sikiliza, sikiliza waifu. Riziki yangu mimi ipo. Ukiona kidogo we kula.
Dada Chaluma, iko ulichokisikia ukweli mtupu.
Eh?
Yule ndugu yako afai, afai, afai. Yaani ni malaya sipata kuona. Ile nyumba amefanya kama dangulo. Asubuhi anaingiza mweupe, mchana maji ya kunde, usiku mweusi. Afai, afai. Yaani nimeshaongea naye mara kibao. Shamuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu namuonya asikii. Ila kwa sababu ni ndugu yako, labda kuongea naye atakuelewa.
Du.
Style yake ndio hiyo. Ukimuuliza anakwambia hapendi mpira yeye, yeye hanywi, yeye kazi yake ni madeni. Ndio style yake nyingine ambayo kachagua.
Mungu wangu.
Sijui style ina gani. Kuna magonjwa siku hizi. Haya, jaribu kuongea naye wewe ndugu yake.
Ngoja mimi baadaye.
Ah, baadaye kiugali chenyewe kidogo ili mradi badala tupike tukae pamoja tule kwa pamoja kila mmoja ashibe, eti unasema utarudi. Sasa urudi kama muda ule nilivyokurudisha hapa. Hey, babangu utakuta mindimu. Tena na kiugali hata hamna. Sasa nenda.